E bwana, aliyefagia hii ground waambie wauni tunakichafua au sio bwana? Mchongo ni Move and Dance na mwana wako hapa Mshua Alice Ali, au sio bwana? IAA Media TZ pale mjini Instagram, YouTube ndo mchongo ulivyo, ndo ilivyo. Sasa leo wanangu, bango linajieleza, au sio bwana? Tuko na Jumaa ya leo, tuko na From the Street, tutapiga piga nao mastori nini, yale ma interview, yale ma skills kuhusu dancing na mavibe yote. Chill mtu wangu. E bwana, namna gani watu wangu?
Old sana.
Tuanze wapi hapa? Tuanze wapi hapa?
Old sana.
Tuanze na nani mzee wangu hapa? Tuanze na nani? Au ndio yeye shika mic au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Noma noma jua sana au sio bwana? Hivi mwanangu, hii michongo imekaaje mwanangu From the Street? Ni kweli tumetokea kitaa mtu wangu, mtaa umetulea au namna gani vipi?
Sisi mitaa imetulea, ukiangalia hizi sura ziko hapa hamna hata mboga nane wote hapa.
Bad face yo kweli.
Bad face zote tu mitaa, yani mitaa imetulea mpaka tunakutana nani, ndio maana ikaitokea kinachoitwa From the Street.
Watoto wa mtaa. From the Street, yani kwamba zile hustling nini mitikasi fulani, shida shida za kitaani tunazielewa.
Amini. Hivyo yani. Kabisa, ni kabisa yani.
Au sio?
Kabisa yani.
Wanasemaga kwamba mtaani bwana, kitaa bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni yani havitoshelezagi, au sio bwana? Wanasemaga pilau na nyama, watoto wa kitaa tunaelewa hizi mambo kama yani always yani kishughuli fulani hivi, hata kama wapikie kilo ngapi, yani wanetu tunakuwa ndio mitikasi yetu, au sio?
Huwa hazitoshagi hizo. Hizo hazitoshagi hata siku moja hazitoshi. Hata upige kilo 100 na tuko wanne hazitoshi. Hivyo yani.
Bwana mwanangu, hivi mpaka tunakuwa yani gang, vitu gani ambavyo vinazingatiwa? Yani kwamba kuna ile bond chemistry zinakuwa same same, yani kwamba mnaendana au ni masuala ya mikataba nini?
Kama mikataba uje ni makaratasi, mikataba unaweza kuandika mikataba vitu visiende vile vile.
Yeah.
Cha kwanza sana tunachozingatia kwanza unafanya kitu gani? Kwa sababu unaweza ukawa wewe dereva afu si madansa, tuwezi kwenda sehemu moja. Sasa wewe dereva wetu. Unajua zile.
Yeah.
Lakini huwezi kuwa tuseme labda wewe ni mwanajeshi afu sisi tunaruka dance pale chini. Hivi vita hatuwezi kwenda sawa.
So kweli.
Kwa hiyo cha kwanza tunaangalia unafanya kitu gani? Wewe ni dancer? Yeah. Dance imegawanyika sehemu nyingi sana, sio hiyo tuangaliaje.
Yeah.
Cha kwanza wewe ni dancer.
Yep.
Cha pili spirit ya mtu. Sababu kuna mwingine ana dance tu lakini hana ile spirit kwamba mimi ndani ya dance nifike sehemu fulani. Tupo hapo mtu anaacha kazi zake kuanzia asubuhi mpaka jioni, ana spirit, anajua dance ataka imfikishe sehemu fulani. Cha pili tunaangalia respect, heshima ya mtu, unajua. Baada ya yote tunakuja sasa kwenye mikataba.
Ah, kwa baada ya mitikasi yote kuangalia respect nini ndio inakuja katika mikataba.
Akili ya mtu nini, hiyo kasimama vipi, ana akili gani, tukasogea naye, alafu tunakuja mikataba.
Bwana, hii noma sana. Nimeona katika stage ya SUA bwana, yani mmetisha afu imekuwa hot hot ile mbaya mzee wangu. Hivi tofauti ya FTS na crew nyingine, tofauti yetu ni nini? Yani uniqueness yetu ni nini yani?
Tofauti FTS ni kama niseme ni kama kachumbari yani. Kachumbari huwezi utanyanya peke yake au kitunguu peke yake.
Yeah.
FTS utakuta kuna B-boys, kuna mapiano, si kuna afro, kuna acrobatic, contemporary, African. Hiyo ndio tofauti mkubwa, na hata tunapofanya kazi zetu sisi huwa tunajaribu kuweka kila kitu katika show moja.
Yeah.
Show ya dakika 3 lakini nakuwa na combine na vitu karibuni 100 au 200.
Yani show, yani zile type za dance zote zinakuwaga FTS.
Zote zinakuwa zipo mule. Kwa hiyo hata mtu akikaa nje aboreke, anajua mimi ni mtu wa mapiano, kuna muda fulani nitaona mapiano, muda fulani nitaona hip hop, hapa nitaona contemporary, hapa nitaona afro, hapa nitaona kitu fulani.
Ah.
Ndio tofauti wa sisi na vitu vingine.
Niliona kwenye stage ile kwamba kama mnainuana sijui nini, ile ni type gani ya dancing ile?
Ile ni hip hop sasa.
Ile ni hip hop, ndio ile masuala yani kama mnainuana nini.
Ile ni hip hop. Sasa ile ni hip hop lakini na contemporary, kwa sababu contemporary sasa hapo utanipa kazi sana kwanza kuelezea dance kiundani sasa.
Tupe kidogo tu.
Unajua yani contemporary tunasema ni kwa Kiswahili ni dance ya unyumburifu au dance ya ubunifu. Kwa hiyo unapoweka hip hop, hip hop ni kitu fulani kama unavyosema jiwe na maji, unajua maji ni kitu ambacho kina flow, lakini jiwe hakiwezi kuflow.
Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kutia jiwe ndani ya maji, kitu gani kitatokea? Unaweza kukuta jiwe labda linaelea, labda jiwe lina flow na maji. Ndio kile ambacho tulikiona siku ile kwamba kitu kinachoweka ni hip hop, lakini kina nini ndani yake na contemporary.
Ah, okay.
Yeah.
Nakupata mzee wangu. Sijui maiki tumpe nani hapa hivi? Tumpe nani hapa hivi?
Hapa tuanze na huyu hapa.
Tuanze na huyo mwanetu au sio bwana?
Mimi hapa naitwa Kiz Piano.
Kiz Piano.
Ewe.
Wewe ni mtaalamu sana wa mapiano au imekuwaje?
Mwanangu mimi ndo kitu nachofanya sana na ndo kitu nachopenda ni piano ya.
Kwanza nikurudishe nyuma kidogo mwanangu. Kiz Piano ina maana kwamba kabla ya piano ku training au kuapia katika kibongo bongo au sio bwana? Tulikuwa wataalamu katika mitikasi gani, type gani ya dancing? Au tumeanza kwenye mapiano hapa hapa?
Nasi nilikuwa nacheza kabla ni afro.
Afro.
Yeah.
Ah, kwa baada hapo ndo tukasogea hapa au sio bwana?
Yeah, ndo tuka switch. Maana afro na mapiano ni kama
Sio mbaya.
Afro na mapiano ni kile kitu kinaendana, kwa na switch tu.
sawa.
Hapa nakuelewa sasa.
Kama sawa.
Hivi dancing kwa mtazamo wako au sio? Yani tuchukulie value ya dancing from the beginning, yani back in the days mpaka sasa hivi. Hii imekaaje? Unaionaje kwa mtazamo wako kwamba tunasogea mzee wangu?
Tunavyoona sisi tunasogea kweli, mnashukuru Mungu mambo yanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Kuna vitu vinaongezeka, afu inaheshimika. Kama hivyo.
Kweli. Kwa mapepa za kutosha au sio? Kwenye mapiano kuna ile mitikasi mara sijui huyu mwingine sijui kafanya hivi, kiuno kiuno.
Uhakika.
Sisi tunapiga zote zile.
Zile zote sisi tuna, yaani ukisikia mapiano ndo majabali sasa huku hivi.
Noma sana mtu wangu. Ukisikia mapiano ndo majabali au sio bwana? Tuko na washikaji zetu hapa kama ilivyokuwa wanangu, yani from the street, yani ni wanangu wa kitaa, ni kitaa kimetolea. Bwana mwanangu tumsogezee mwingine hapa hivi namna gani vipi ile safi safi.
Yeah.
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 Noma jua noma au sio bwana?
Kwa majina wananiita Drake underscore mwanajeshi. Yes, yeah, hilo ndo jina langu la ugari, yeah.
Yaani hilo ndo jina la kuingizia pepa au sio?
Yes, a lot of people wanalijua hilo jina. Mtu mbadi. Yes.
Drake na dancing au sio? Drake tunajua ni mshikaji fulani ambaye anapiga piga yani mitikasi fulani hivi ya music nini.
Yes.
Leo tunakukuta mwanetu unatuvunjia vunjia yani.
Yes, huyu ni Drake.
Hii zimekaaje yani? Why Drake?
Huyu ni Drake wa Bongo, sio Drake yule ambaye tunamjua rapa. Huyu ni Drake from TZ.
Pia sasa Drake mwanajeshi.
Yani report yani ya.
Drake mwanajeshi. Yes.
Yale maugomvi ya kwenye dancing sijui kama sio bato hiyo ugomvi ile ni kitu ambacho kina boost sana dancing yetu au kama kinakandamiza hivi.
Kwa sababu ukicheki pia ni kweli unachokizungumza kwenye makundi kama mengi ambayo yanatoka kutoka mtaa imekuwa na changamoto hivyo, lakini ni kwa hiyo mi nafikiri ni kwa ajili tu ya kuto kujielewa. Umenielewa? Kwa sababu nyinyi mkishajua malengo yenu na mkijua kitu gani ambacho mnachokitaka kwenye kazi yenu ambayo mko mnafanya, I think mtakuwa na maelewano, upendo, love, si unajua mshikamano na kujua kitu gani ambacho mnataka.
Yeah.
Mi nafikiri iko kitu kinatokana kutokana na ile sometime tunashindwa kuelewa, like tunafanya ile hatuelewi malengo yetu ni nini, kitu gani ambacho tunachokifanya, na ndio maana inakuwa ile tumegombana mara hivi, si unajua, ndio maana ukicheki makundi mengi yanashindwa kufika mahali.
Yeah.
Ndio maana hata wakicheki watu wengi wakicheki from the street, hawa vijana kutoka mtaani, alafu wakitucheki wenyewe wanatukuta katika ma event makubwa, watu wanashangaa kwa nini I say from the street, like the way jinsi tunavyoishi maisha yetu na maendeleo yetu kwenye kundi letu.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo ni ile tu ya kuwa pamoja, kuwa na upendo na kujielewa zaidi na kufocus kitu ambacho tunachokifanya.
Hii kubwa sana mtu wangu. Sasa mwanangu nataka unipange kitu kimoja katika gang yetu ambayo tuko nayo hapa au sio, from the street.
Yes, my brother. Yes.
Hivi mshikaji gani anakuwaga mieyusho sana? Yaani mgumu sana kuelewa. Yaani mara nyingi yeye ndio wa mwisho yani.
Siwezi kuzungumzia hivyo kwa sababu gani? Unajua kila mtu yuko na mapungufu yake, unajua, kwa sababu kuna kitu kimoja kwenye kundi letu sisi kwenye yaani ukiachana masuala ya maisha binafsi hivyo, unajua kila mtu anazingua, lakini tukija katika ule muda wa kazi kwamba this time tunatakiwa tufanye kazi, kwenye kundi langu I say iko spirit hiyo ipo, ane tunaga masiala kwenye kazi, mzigo huu tunafanya kazi, tunafuata protocol za kundi jinsi zinavyofuata.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo kwenye maisha mengine binafsi inakuwaga hivyo yani.
Ila sasa kuna ule mshikaji kwamba bwana leo tunapiga goma hili hapa hili.
Yeah.
Tunavunja vunja yeye muda wote maana yani lazima yani awe wa mwisho kuelewa sasa.
Yeah.
Si unajua
Ni kweli unachokizungumza nikiweka yeye kwa sababu katika crew yetu ambayo tuko tunafanya, kila mtu pia yuko na skills zake tofauti na kila mtu ana uwezo wake. Unajua, kwa mfano kama mimi binafsi, mimi ni mtu ambaye nafanya dance karibia 5 au 6, lakini kuna member mwingine yuko from the street anafanya dance zaidi ya 1 au 2.
Yep.
Unajua, kwa hapo inakuwa changamoto ule muda ambapo tunaanza kutengeneza choreography. Kwa hiyo kila mtu pia ana uelewa wake wa haraka kushika choreography kwa wakati, na ndio maana tunakuwa tunachukua muda mrefu sana kuandaa performance zetu. Maybe labda performance next week tunaweza tukachukua wiki 2 kutengeneza performance, kwa hiyo kutokana na uelewa wa kila mtu katika crew. Karibu sana my brother.
Naona mwanangu kama akajificha ficha fulani hivi namna gani vipi hivi.
Yeah.
Hem, tumsogezee huo mchongo hapo hivi story kwenye mic nini safi safi.
Yeah.
Bwana mwanangu anakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Eli Classic.
Eli Classic ndio jina la ugali au sio?
Yeah. Ndiyo tunatumia hivyo kibishi.
Uclassic wako upo kwenye nini mtu wangu yani?
Au classic wangu upo kwenye kudance.
Kwenye kudance. Yaani hapo ndo maunyama yote mafujo fujo yote tunamaliza hapo hapo.
Eh, ndo maisha yangu yani, kila jambo. Kama alivyosema jiwe.
Jiwe.
Si ndio?
Noma sana mzee wangu. Hivi katika dancing tuna muda gani mpaka sasa hivi ambapo tumefikia?
Eh. Ah, dancing kwa kweli kwangu mimi nimependa dance toka niko mdogo sana.
Yep.
Kwa hiyo ni maisha yangu. Kwa hiyo alivyosema tunatakiwa kukutana ni spirit.
Yeah.
Sasa Mimi napokutana na huyu nitajua kwamba ana spirit ama ni ya mchongo tu. Kwa hiyo sasa mimi kwa sababu ninajua nimetoka nayo toka niko mdogo, nikikua bado najua ni spirit yangu, napenda dance.
Yep.
Kwa hiyo siwezi kuambia nimeanza lini, nimeanza nikiwa mdogo.
Yeah.
Yeah.
Ukiwa kama wewe au sio, tunazungumzia the classic sasa.
Ndio.
Spirit ambayo uko nayo, nini ambacho unatamani sana kufanya kwenye dancing? Yaani kwamba ukisema da bwana, hii ni icon mzee wangu.
Mimi napenda kuiletea sana dance heshima.
Heshima.
Yeah.
Tunaileteaje sasa hapo hiyo?
Kuiletea dance heshima ni pale ambapo tunapofanya kazi, alafu tena haswa dance ya Tanzania. Kwa sababu dance nyingine unakuta dance fulani imefika wapi, imefika, lakini tunataka dance ya Tanzania ionekane mbali kwa sababu kwa njia ya kazi.
Yep.
Yaani tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni unique kwetu sisi, ambacho kitatufanya tusogee mbali.
Yep.
Watu wa nje watakapoona waseme ya, tumeona kitu pale. Sasa kitendo cha kuona kitu pale ni heshima tayari tumeileta. Kwa hiyo kitendo cha kukuza heshima Tanzania, sio Tanzania, kwenye dance ni kitu kikubwa sana ambacho nakiwaza sana.
Yeah. Hiyo hot kinoma noma mtu wangu, umetisha sana mzee wangu. Sisi tunaendelea kupiga piga mastori hapa na washikaji zangu kama ilivyokuwa, ila wanangu mchongo ni mmoja, IAA Media TZ ndo mchongo.
Ndio.
Bango linakuwa kama ninajieleza hivi. Tunaendelea kumake mastori. Hebu tumsogezee mshikaji wetu hapa hivi. LV fulani hivi Kinyamwezi au sio?
Yeah, msingi sana.
Mambo vipi mtu wangu?
Fresh sana.
Bwana wanakuita nani mwanangu?
Bwana mimi wananiita Lil Drag.
Wanakuita Lil Drag.
Lil Drag. Yeah.
Noma sana. Hivi mwanangu tupo kwenye dancing au sio?
Yeah. Yeah.
Kichuga chuga mwanangu tunatoboa au tusogee kidogo?
Kichuga chuga tunajaribu hivyo hivyo kibishi kisogee, lakini naona kama kina move hapo.
Naona kuna washikaji fulani namna gani vipi hapa hivi kwamba kidogo kidogo tata from the chuga mtu unajua kasogea mbele.
Eh.
Hii imekaaje mwanangu? Na wewe una mpango huo kwamba tukiona kidogo namna gani vipi kipata kichansi safari na muziki?
Ni kweli ni sawa kwa sababu kwa kitu tunachokifanya kama alivyosema mwenzangu hapa kuhusu kazi. Yaani kwamba kuhusu dancing inatupa heshima sisi.
Yeah.
Ndio yani ina maana kwamba tunavyofanya kazi hivi zinaonekana, tunapata kama hivyo opportunity za kwenda kule. Na bado tunaiheshimisha dancing ya hapa.
Yeah.
Dancing mama tunaweza kusema ya nyumbani.
Nakuelewa mwanangu, hapo nimekupata 100. Sasa kuna ile mitikasi ile, yani kama chuga chuga hivi, tuna ile unique wetu katika dancing.
Yeah.
Si unajua zile sio chalia, ala sio namna gani hizi, si unazijua zile.
Yeah. Yeah.
Zile tunaenda mwanangu.
Zile zinaenda kwa upande fulani.
Kimtindo.
Kuongelea kusema like tamaduni ya mkoa hivi tuseme, kwa sababu dancing hiyo inakuwa unique sana ukicheki kwa Tanzania.
Yep.
Arusha naweza kuongelea kwa sababu kuna kwa mfano da tunaona singeli watu wanacheza, yani watu yani ina specify kwamba da ukienda bwana watu wao wanacheza singeli.
Yeah.
Arusha ukija unakuta watu ndio hivyo wanacheza kichuga kama unavyosema.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Kama kawa au sio?
Kama kawa.
Oh, waambie washikaji bwana, wewe unaitwa nani? Mitikasi yako imekaaje? Yani hivyo yani.
Mi naitwa Kido Drama.
Yep.
Yeah, man.
Drama.
Yeah.
Mwanetu ametusanua masuala ya dancing ya chuga nini. Wewe kwa upande wako unaionaje? Tunagusa hii?
Kuhusu dance ya Chuga kwa kweli naenda. Yeah, inaenda.
Kiroho safi yani.
Kiroho safi kabisa.
Yani zile zote si za chini chini nini namna gani vipi?
Hadi za juu, hadi za kupanda zote zinaenda.
Yani sisi juu tunapanda fresh.
Yaani,
Oh, hot hot ile mbaya mtu wangu. Hivi toka tumejoin hapa from the street au sio bwana?
yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kwamba da hiki ndio nimekipata hapa mzee. Hiki ndo kimenifanya kwamba nimesogea sehemu fulani. Yaani kama ni kitu ambacho sikuwa nacho.
Kikubwa cha kwanza nimekutana na watu ambao sikutarajia kukutana nao.
Yes.
Yeah, hivyo.
Hiko ndo kikubwa yani ambacho tumekutana na washikaji ambao hatujawahi kukutana nao.
Yeah.
Papo bwana, type za dance imetupanga ziko nyingi mwanangu. Hivi type gani ambayo ni ngumu kuielewa alafu na nyingine ipi ni easy to chap, hata mimi beginner nini fresh kiroho safi mimi mbio mbio na kunaielewa.
Dance ngumu kabisa kwangu mimi tangia nianze kujua dance ni contemporary.
Hiyo ya kutoa ujumbe.
Ya story. Yeah, hiyo ndio dance ngumu kabisa. Kuielewa ni kuielewa, sio tu kutoa story, yani mpaka wewe mwenyewe unaitoa story uje kuielewa.
Kwa unaweza wewe unazungumzia kitu afu mwenyewe ukielewe.
Hivyo yani. Unaweza kuwa unafanya kitu afu mwenyewe pia wewe hujui hapa nazungumza nafanya kitu gani hujui yani. Mimi nilichukua miaka 3 kujifunza na nimeenda shule kabisa kujifunza hiyo kitu.
Noma sana.
Yaani kitu ambacho ni sio kitu rahisi. Afu dance rahisi kabisa kabisa kuicheza ni afro.
Ila kama kuna mitikasi fulani hapa kichuga chuga au sio bwana? Ni mkoa sio niseme ni dance ambao wana bahati sio namna gani vipi au sio bwana? Yaani hapa naizungumzia vipi? Yaani kuna uhusiano gani mwanangu kati ya dancing wa chuga na pisi fulani hivi si unajua Outside the kibongo bongo. Si unajua mara mit, yani kuna wazungu namna gani vipi? Yani zinaleta vipi hizi mambo hizi? Mbona chuga chuga, mbona kama mnaotea hivi?
Mimi nataka tujibu kwa mifano, si ndio? Tujibu kwa mifano, si ndio? Kwa mfano mimi nikiuliza Dodoma ina si niseme ina value gani Tanzania hii Dodoma?
Dodoma tunajua tu ni makao makuu ya nchi.
Exactly.
Yeah.
Zanzibar
Zanzibar ni mji fulani hivi kama wa kitalii fulani hivi ya.
Arusha.
Chugastani pia ndio ile state fulani hivi ya wadudu, alafu kwamba hivyo utalii fulani hivi ya.
Sasa mimi napiga show sema ambayo hamna mbongo hata mmoja, nini kinachotokea?
Kwa mwanangu wale wa Mbulu nini sisi
Cha kwanza sio hiyo. Sijasema hivyo, sijawatenga ndugu zangu. Sijawatenga, iko hivi. Cha kwanza sisi tunapenda connection. Hilo ni la wazi kabisa. Hata mimi hilo ni la wazi, sisi tunapenda connection, unajua.
Kubwa,
Sio kwamba nashindwa kupata demo wa kibongo hapo nikaishi nao nikafahamu hamna. Sometimes pia tunapata demo wa kizungu tupate hizo exposure, unajua ni.
Yeah.
Utapata demo wa kizungu, unajua atakupa exposure, utaenda mbele, utatengeneza connection, unajua. Aweza sikupeleke mbele vile, au unaweza usione mapenzi naye vile vile. Sababu kama marafiki, kwa sababu mimi na marafiki zangu ambao nipeleka Spain miezi 6, ni marafiki tu.
Noma sana. Na full respect mzee.
Unajua ni marafiki tu. Kwa hiyo hizi na ndio maana tunalenga sana kufanya sehemu ambazo zenye wazungu, lakini pia wazungu wenzetu wanajua thamani ya hii kitu. Nitaenda kwa mbongo nitamwambia bwana, mimi show yangu kiingilio shilingi 10,000. Ah, wewe papo unacheza nikulipe mimi shilingi 10,000 mlangoni, uongo. Lakini mimi nikiweka kiingilio hapa mlangoni pale nikatangaza 30,000, mzungu anakuuliza mbona 30,000 la ndogo?
Alafu kibongo bongo
Wewe utafanya kazi sehemu gani baba?
Ah, mimi sina sogea kwenye sate hapo mzee wangu.
Utafanya kazi sehemu gani? Sio mapenzi tu, connection.
Oh, mwanangu Drake msanue hapo hivi, mtu jazie jazie hivi.
Yes, ni kweli kama kitu ambacho alichokizungumzia brother, kwa sababu ukicheki kwenye kazi yetu ambayo tuko tunaifanya kwa huku Chuga, fursa nyingi sana tunazipata kwa watu wa kigeni. Si ndio? Kwa sababu hata ukicheki bwana, asilimia nyingi ya vipaji vingi hata kwetu hapa TZ vinakufa kwa sababu support hakuna.
Yeah, of course.
Unaelewa?
Kubwa hiyo.
Na ndio maana sisi tunadili sana na wageni kwa sababu mgeni cha kwanza anathamini kitu unachokifanya. Umeelewa? Kwa ni vizuri hata ukimpa mpango ambao uko hivi umesimama, ni rahisi hata kutoa ni aje fresh akasupport tukafika mjini.
Yaani chapu tu pepa zinakuwa shega tu.
Na pia upande mwingine pia ni opportunity pia mwenyewe pia zaidi pia ni maisha. Kwa hiyo si unajua mtoto kaja, wewe ukija cha kwanza unajua lazima umwangalie mtoto kama yuko interest na wewe. Cha kwanza lazima tuende kwanza kikazi, au sio?
Yeah.
Nenda naye kikazi fresh the way atavyokuwa vile vile baridi, lakini kama kitaka mambo yake mengine
Tunabariki. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, au sio
Ila cha kwanza ni mishi, lazima kazi.
Yeah. Bwana umetisha kinoma noma. Bwana michongo ilivyokuwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Na respect, au sio bwana? Tumetisha sana, tulikuwa na crew hapa, au sio? Wanetu kama ilivyokuwa tumepiga piga mastori behind the camera 1H. Umetisha kinoma noma, na respect next time.
Move and Dance. Move and Dance.
And dance. Move and dance.
Also known as Chris Papo from FTS, from the Street Dance Crew in Arusha. Unapatikana hapa Via Via. Leo tutaenda kujifunza basics za hip hop dance, au sio? Tuko poa wanangu? Let's do it. So tutaanza na CC, au sio? Tutaanza na step kwanza, step start inside, au sio? Let's go. So left and right. Sasa mikono yangu inavyoenda. Kwa hiyo left nachanua, right na open, au sio? Let's go 5 6 7 go. 1 2 3 again. 1 2, one more time. 1 2, one more time. 1 2, continue, let me see. 1 2, open, yes. Just open. Just open. Okay. This is the basic number 1. Let's do this again. So tuko tunapiga mbele, au sio? Sasa tunapiga nyuma, au sio? So nyuma sasa tunakuwa tuna close. Tuna close, tuna close, au sio? Usipoteze bounce na groove, au sio? Let's try 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7. One more time. 1 2 3 4 5 6 7 8. So now tutaenda combine ya kwanza na ya pili. Nenda na 8, au sio? For example, niangalie kwanza. So 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Au sio? Let's try. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 and back. 1 2 3 4 5 6 7, boom. Let me see. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7, boom. Nice. So now tunaenda itaita jump side. So na jump side, naosha upande ambao umetokea. So kama na jump kulia, nimetokea upande wa kushoto, it means ndio. So na jump kulia, naosha upande ambao nimetokea. Na jump kushoto, upande ambao nimetokea, au sio? Ndio jump side and side. Let's try. 5 6. Tunaanza ku jump kulia. 5 6 7 go. 1 show 2 show 1 show 2 show and 1 show 2 show. Sawa? Let me see. 5 6 7 go. 1 show 3 4 and 1 2 3 4 and 1 2 3 4. Good. So after jump side, na jump forward. So na jump, clap, jump up. Sawa? So na jump mbele, down. Jump nyuma, up, au sio? Si ndio? Let's try. 5 6 7 go. Jump and down, jump and up, jump and down, jump and up, jump and down, jump and up, jump and down, jump and up. Sawa. Sasa hivi tatu combine na nani, jump side na jump forward, au sio? Inakuwa kama hivi. 5 6 8 8 zile zile. 5 6 7 go. So 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7, 8 and 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7, 8. Sawa. Tuanzie mwanzo mpaka hapo. 8 8, au sio? 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 and back. 1 2 3 4 5 6. Jump side. 1 2 3 4 5 6 and up. 1 2 3 4 5 6 7 8. Au sio? Tunapunguza 4 4 sasa. Sawa, tunaenda 4 4, au sio? 5 6 7 go. 1 2 3 4 1 4 4. 4 4, au sio? 5 6 7 go. So 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7. Au sio? Twende tena tujaribu. 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7.
Let me see. 5, 6, 5, 6, 7, go. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sawa. Sasa najaribu kitu kimoja, au sio? Tunapiga, tunarudia tena 4 4. Baada ya 4, hesabu akaunti zako 4. Kama ni wa mbele, unarudi nyuma, kama ni wa nyuma, unarudi mbele. Baada ya kaunti 4, tunarudia tena mwanzo. For example, tumemaliza ya 4, si ndio? Pa pa mimi niko mbele, narudi nyuma. So 1 2 3 4 na start again, au sio? Ukiwa mbele, ukimaliza unaenda mbele. Sasa ukiwa nyuma unaenda mbele, unaenda mwanzo, au sio? Let's try. 5 4 4. Na hapo kurudi nyuma ni 4 vile vile. 5 6 5 6 7 go. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3. Here we go. 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 6. Again. 1 2 3 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, sawa. Hii hapa ilikuwa ni hip hop dance na hii hapa ni basic. Mtu anawezaje ku move side to side, front and back, unaweza kuzunguka namna hiyo. Ukiwa FTS utajua vitu vingi. Tuna basic kuanzia mtu ambaye anaanza kujifunza mpaka mtu ambaye ni professional. FTS tunafanya kila kitu. Na hii ilikuwa ni basic kidogo tu ya hip hop. Let's see it.